Mwenda zake alikutana na mauti yake nyumbani kwake katika shule ya wasichana ya Migingo, kata ndogo ya Nyando, kaunti ya Kisumu. Ukatili aliotekelezewa ukimwona akinyongwa kabla ya mwili wake kuteketezwa usitambulike. Hata hivyo, ni mwanawe mwingine angetambua kichwa cha mamake alichokutana nacho baada ya kufanya ziara ya ghafla. Kamanda wa polisi eneo la Nyanza, Karanja Muiruri, kwa njia ya simu alithibitisha kisa hicho, huku akitaja kuwa uchunguzi umeanzishwa, kijana huyo akisalia rumande.
The investigations has been handed over to the police to find out what exactly happened.
So I would just like us to remain calm. The police will do their work and give us a final report.
As a parent and as parents, that the Lord would help us as we go through these devastating moments.
Kwengineko, katika mtaa wa Nasra hapa jijini Nairobi, mwanamume wa miaka 34 alishangaza wengi baada ya kumdunga kisu mara nne mkewe na kisha kujiteketeza moto akiwa na mwanawe wa miaka 2. Kabla ya tukio hilo, wawili hao walikutana kutatua migogoro ya kinyumbani, japo hali ikawa si hali. Polisi walipata mwili wa mwanamume huyo Dennis Musyoka ndani ya gari hilo lililoteketea pamoja na kisu na kibuyu cha mafuta. Mwanamke huyo na mwanawe hata hivyo anapokea matibabu katika hospitali ya Mama Lucy na Kenyatta hapa jijini Nairobi. Na hatimaye hofu imetanda katika kijiji cha Kalambani, eneo bunge la Kitui Kusini, baada ya mwanafunzi wa darasa la 6 kuuawa kinyama na wafugaji ngamia.
Huyo mtoto ako darasa la 6 na ameuliwa kinyama. Sasa tunalala msituni.
It is sad to lose a child, a 15-year-old schoolboy.
Wakazi wamelawama kumekuwa na ongezeko la utovu wa usalama katika eneo hilo, huku wakirai serikali na asasi husika za usalama kuingilia kati.
Hatuna usalama, si usiku si mchana, washinda msituni kulala.
Hii boma ni boma mzuri kama mnavyoona, lakini mwenyewe hawezi ishi hapa. Ukiangalia hapa hata ni mahame, hakuna hata mbuzi zinatembea.
Fungulia ngamia inaingia kwa shamba inakula vitu yangu yote. Chapa lake imekula, ikakula kunde.
Milia Kisenya, Runinga ya K24.